Sasa leo kwa LongaLonga tunataka kuanza na haya maneno mawili ambayo yanatumiwa visivyo ama wengine wanafikiria ni neno moja, mazingira na mazingara.
Ndiyo.
Tukianza nayo Nuhu Bakari.
Bila shaka haya majina ni tatanishi sana kwa baadhi ya watu. Lakini majina mawili ambayo ama maneno mawili ambayo yana tofauti kubwa. Kwanza, mazingira moja linambeba mwenzake mgongoni. Mazingira linambeba mazingara.
Kivipi sasa?
Mazingira ni hali ya jumla ya matukio yanayotokea kwenye anga. Tuiweke hivyo. Pakiwa na jua jingi sana au majua kali, hayo ndio mazingira yalivyo wakati huo.
Kwa hivyo environment.
Ndio manake. Na pakiwa na baridi pia, hayo ndio mazingira ya wakati huo. Lakini mazingara ni kile kilichobebwa na hali hiyo ndani. Labda pengine Mnene, hebu afafanulie zaidi.
Mimi nitatofautisha kwa njia tofauti. Ukiwa mwalimu alafu ukawa na mtoto mtundu ama kila wakati na wachapa wenzake, utauliza huyu mtoto amelelewa katika mazingira gani? Katika kuzungumzia mazingira lazima pawe na kitu ambacho unakiangalia. Kwa sababu kumbuka, zingira ni surround.
Na zingara, hiyo mazingara.
Sasa bado
zingira, zunguka.
Zunguka. We umezungukwa na nini? Kama kwa mfano ni kiongozi, kama ni rais, unasema amezungukwa na kina nani? He surrounded himself with which people. Sasa mazingira ya mtu ama ya kitu ndio unasema ni mambo katika eneo ambalo unaweza ukalishika kwa mikono yako miwili ama ukasema ni hapa tu.
Kwa ujumla tuseme hivi, mazingira ni hali ya eneo na mazingara ni mzunguko, kilichozunguka eneo hilo.
Lakini kuna wale ambao watasema mazingara inahusishwa na uchawi na ushirikina.
Sasa hicho ni kisawe. Ipo maana mbadala ya hiyo. Mambo ya kimazinga umbwe ndio wanaweza kusema bwana, tumeona mazingara fulani. Ndio maana hilo neno mazingara linatumika kwenye mazinga umbwe. Kwa hivyo linabebana. Ni sawa na kusinga na kalasinga. Ni vitu vile ambavyo vinachukuana.
Labda kwa kuongeza tu, tukisema tunakata miti sana.
Naam.
Watu ambao wanaishi katika maeneo ya msitu, wao wamezingirwa na ule msitu. Kwa hivyo kuna uharibifu ambao kwenye mazingira yao. Lakini maji yanapokosa kutoka Mau ama yafike Nairobi ama maeneo mengine, unasema uharibifu huu wa mazingira fulani umeharibu
Naam.
Mazingira.
Aha, haya tumejifunza hilo. Lakini sasa leo mambo ni mawili. Kwanza, huenda wanafunzi hawako makini katika somo la Kiswahili, na kwa wale ambao wamekuwa na shauku kuwa maneno tunayotumia ni Kiswahili cha Kenya, wapwani wametuokoa. Hebu tusikize.
Mnyiriko, kuna mnyama mdogo hivi yeye hukimbia, akipata shimo hivi anaingia, anajificha, akiona watu anaingia ndani.
Ni ile mvua yenye inanyesha polepole.
Mnyiririko pengine ni mtiririko wa kitu fulani.
Mnyiririko ni sehemu kwenye mvua iko mingi.
Kitu ambacho cha meremeta ama kimepakwa mafuta, yani chepechepe.
Hiyo labda ni chakula.
Na singa?
Singa. Singa ni aina ya machine ile yenye inatumika kwa kushona nguo.
Singa ni kama kitu kikubwa. Hiyo naelewa kidogo kwa umbali.
Wazungu ama Wahindi zile nywele zao za singa.
Kusugua, kusugua, kusafisha.
Kuna singa uzi ambayo inatumika kwa ndoano.
Uniambie, unajua neno malapa?
Malapa mimi naelewa ni ndege. Kuna ndege inaitwa malapa.
Malapa?
Malapa.
Malapa.
Malapa ni mijichampale makubwa. Ama vile viatu vinapendwa na wazee.
Hiyo ni yenye tunasemanga kuenjoy mtu. Yaani umenilapa.
Champale yani sandals kizungu anasema.
Ama ni hao watu wanaongeanga haraka. Wanaitwa malapa. Kina Khaligraph. Wewe sijui Kiswahili.
Malapa. Khaligraph Jones.
Khaligraph, King Kaka, wote ni malapa.
Alafu zinga unajua alikuwa anamaanisha kwamba zinga anasema singa.
zinga. Oh, ndio anasema zinga. Tuanze na hilo neno malapa.
Malapa. Malapa kwa kweli ni ina visawe vingi. Ndizo kanda mbili, ndizo wanaziziita slippers. Kwamba unaweza kuita sapatu, champali, patupatu, malapa hayo.
Kwa kina Munene wanasema taritari.
Taritari. Sasa hizo. Lakini kumbuka Kwetu utasikia mtu amekwambia nginyera. Lakini sasa hizo kwenye lugha ya kawaida ndio tunaita akala. Lakini pia jina lake ni tofauti.
Manake akala lazima iwe imetengenezwa kwa kutumia gurudumu la tairi ama gurudumu la gari ambayo sasa ndio inaitwa kirikiri ama chapambuga.
Tairi.
Akala inaitwa kirikiri ama chapambuga kwa Kiswahili.
Sana kwa Wamasai, unajua wako mbugani.
Haya, kuna hilo neno lingine mnyiririko.
Ndio.
Watu wengi wanafikiria ni maji kutiririka ama mvua,
Ndio. Sasa haya majina ambayo yana sehemu mbili chache sana ambazo kwa mfano zinaweza kutofautiana. Kuna nyererea na kuna nyenyerea. Nyerere na nyenyere. Kama anavyotembea nyoka ananyererea. Kitendo cha nyoka kutembea kwenye mchanga, nyoka hunyererea.
lakini hiyo mnyiririko.
Sasa kunyiririka ni kumwagika kwa ulaini au kung'aa na kumeremeta.
Kwa hivyo mtu anaweza kutumia hilo neno kumaanisha kama mafuta yale ya kumajimaji ya kujipaka.
Haiwa. Ukijipaka mafuta kama vile watoto wadogo anacheza kwenye vumbi hajaoga, amejipaka kwenye goko huku ama kwenye muundo wa mguu, vumbi juu, mafuta juu. Kwa maana hiyo ananyererea.
Sasa kuna mama pale ambaye amesema ile umejipaka mafuta mpaka umekuwa chepe chepe.
Ndiyo, chepe ni mafuta ya nazi.
Aha.
Unasikia ukienda kule kwenye mizunguko ya watu wale wanaozungusha mafuta ya nazi Mombasa, unasikia chepe na haya, anagonga milango ya watu. Kwa maana
Hao ndio bari kwa bari.
natoa mifano haya ndio wale watu wako Mombasa na kwingineko ambapo watu wa chepe wanazunguka waweze kuelewa.
Na hili neno lingine Munene, singa, ambalo wengi wakilisikia watafikiria ile mashine ya kushonea nguo kama yule mzee alivyosema.
Naam.
Kweli, lakini nimependa jamaa moja ambaye amesema ni aina ya nywele.
Ndio.
Hasa sana sana zile nywele za Kihindi wanaziita nywele za singa.
Naam.
Lakini pia kuna ile singa ambacho ni kitendo. Kama kwa mfano umechoka sana ama wewe ni mtu ambaye ni mchezaji, wakati mwingine unataka kwenda ulale mahali usingwe.
Sasa hiyo inakuja mara kwa mara wakati mtu anapofanyiwa massage.
Yes.
Wale masseuse ambao ni wasingaji. Kwa hivyo mtu anaweza kukuchua ama kukusinga.
Yes.
Kwa maana amepaka mafuta, akakulaza sehemu, akaanza kukukanda.
Aha.
Na si lazima kwa hoteli.
Kwa hivyo anaweza kukusinga hata umekaa nyumbani.
Kwa wachezaji mpira anakwenda oh, amelala pale, jamaa amekuja.
Umeumia.
Shika ule mguu.
Mnene.
Sasa kuna pia wajua wakati mwingi watu wakiamka asubuhi wanavyojitayarisha, anavyoenda kuoga, saa zingine anasahau kuwa sabuni karibu imekwisha, imbakia kipande kidogo.
Naam. Imekwisha. Imebaki kiduchu.
Bas.
Sasa hiyo sabuni ndogo ama sabuni bakshishi yaitwaje?
Ndio. Kwa Kiswahili sabuni ile ndogo inayobakia kidogo sana hata kuishika wakati fulani inapotelea kwenye mkono ama kwenye kiganja cha mkono inaitwa kachelema au kacherema.
Na lazima kawe kale kasabuni kanashikika, sio ile sabuni ya kumwaga mwaga, kwa sababu usiseme
Kadogo. Saa ingine kamekwisha kabisa, unakabandika tu hapa alafu naendelea. Kama inatoa mapovu haya, Mungu atasaidia.
ama unapaka mgongoni alafu hauioni.
Lakini kuna wengine watasema ni kacherema, sio kachelema.
L na R zinatumika, ndio maana nimesema kacherema au kachelema.
Na kuna wengi ambao wamezoea kutumia taulo asubuhi, lakini kuna neno ambalo linatumika ambalo sio la kutoholewa.
Ndio, naitwa
Neno gani?
Saruni.
saruni. Saruni, taulo ile ama towel ile ambayo unafunga kiunoni. Unaweza kuifunga mahali popote. Mtu mwingine anaweza kuamua kuacha kufunga huko akafunga kwingineko. Kwa maana hiyo inaitwa saruni kwa Kiswahili. Ndio.
Na kwa kutohoa tauli pia walikubali taulo, yaitwe
Ndio, taulo.
Tauli,
Taulo,
taulo,
taulo.
taulo, taulo.
yaitwe taulo. Labda nitarudi nyuma kidogo kwa sababu kwenye hako kachelema ukitoa ka weke ki umeenda kwenye mambo tofauti kabisa.
Ndio.
Sasa itakuwa yamaanisha nini?
Kuna kisagalima na kiserema. Kajembe kadogo kale kahoka kupalilia maharage kanaitwa kisagalima au kiserema.
Bas.
Lakini pia kuna wale ambao watasema cherema ni kama mihogo ambayo haijaiva ama iko majimaji.
Sasa cherema ni tofauti. Maana cherema ni mhogo ambao majimaji sana, ukipikwa hauivi, unachukua muda mrefu kuiva.
Aha.
Ndio.
Na pia kuna neno lingine hapa kuhusiana na mavazi ambalo wengi wamezoea kusema kaptula, lakini sivyo.
Sawa. Ndio.
Uliniambia kuwa ni ugonjwa huo.
Asi mtu akikwambia kama umevaa kaptula, simama muombe msamaha na mapema. Manake kaptula ni ugonjwa wa kuendesha. Ukiwa umebanwa na tumbo na unasikia kwenda Pembeni ama kwenye pembe msalani, basi ule ugonjwa wa kuendesha ndio unaitwa kaptula la L mwisho.
Lakini ile ya kuvaa shorts.
Lakini bombo au kaptura ndio short ama bukta, inaitwa bombo, bukta au kaptura.
Tulitoa wapi neno kinyasa? Kwa sababu wetu
Lipo kwa sababu wazee wa kitambo kule Nyasaland walipokuwa wanafanya shughuli zao walikuwa wanavaa viguo vifupi ambavyo vinafika hapa, enzi za kina Mwinyi.
Bas.
Kwa maana hiyo wakasema ni vinyasa, kwa sababu kwenye mto Nyasa wazee walikuwa wakivua wakifanya nini, wanavaa visuruali vifupi vile, ndio neno kinyasa kikajia hapo.
Ah. Sasa kuna manukato ambayo ni mawili. Kuna ile ambayo unajipuliza ama sijui nitasemaje, unafanya ps, ps.
Ndio. Haya, hiyo pus pus.
Kuna ile ingine iko na kama
Kachupa hivi kama ile ya kuua wadudu.
kichupa hivi, alafu unajisugua kwenye kwapa.
Rolon.
Tupatie maneno mawili.
Zipo tofauti hapo, majina matatu, labda mnene useme moja alafu niseme nyingine.
Mimi kwanza, kitu cha kwanza nitasema kitu chochote ambacho unakitia mwilini ili uweze kunukia vizuri. Wacha nitumie neno kunukia kwa sasa, ni manukato.
Sawa. Ndio. Sawa. Hilo ni jina la jumla.
Hilo ndilo namba. Kitu chochote ambacho ni manukato. Lakini sasa ukienda katika manukato haya yako katika jinsi ipi? Kwa mfano, kama lazima ujirashie, kumbuka hiyo tss, tss ambayo unasema.
Ndio.
Tunaposema mvua inanyesha ya rasharasha, unajua ni kidogo, ni kama unaweza ukaigusa, lakini ndogo, si kwamba inamwagika pa.
Sasa hiyo mvua ndogo hiyo ambayo inanyesha inaitwa mchoo kwa Kiswahili. Mvua ya mchoo, rasha rasha.
Kwa hivyo ni kama shawa ama
Sasa rasha rasha imetokana neno rashia, maana yake mwaga, spray.
Rashia. Yes.
Kwa hivyo kufanya tss, tss, hiyo ndio inaitwa marashi.
Marashi.
Lakini kama sio marashi, kama ni ile roll-on kwa mfano, ile ya kuzunguka ukiweka kwenye makwapa ama kwingineko, ni uturi.
Aha.
Sasa uturi una maana mbili.
Yes.
Unaweza kuwa labda umeweka mafusho ama ubani unachomelea kwenye chetezo, ile harufu nzuri inayotoka.
Naam.
Maanake ukispray nyumba kama ili toa harufu nzuri na sio mwili, utaita marashi?
Sasa itakuwa uturi.
Itakuwa uturi.
Haya, hebu kwanza kuna jambo moja ambalo tulifanya siku moja na watu wengi wakahisi kuwa lazima tulirudie kuhusiana na kuchambua nyimbo. Sasa kuna huu wimbo wa Mbosso nafahamika kama Ni Pepe. Kuna jambo analosema hapo ningependa mfafanue. Haya, kuna hili neno anasema nitakulinda kwa kunuti.
Liwe madhubuti.
Kunut ni jina la Kiarabu kwa kweli. Unaposali kwenye sala tano za Waislamu asubuhi, ile swalatul fajr, ukimaliza rakaa zako mbili unakaa chini unamuomba Mwenyezi Mungu. Dua unayoisoma baada ya rakaa ya pili ndio inaitwa kunuti. Kwa hivyo anasema mimi nitakuombea kunuti, kwa maana kwamba nitakusomea dua.
Aha. Na huu mwingine anasema, mahali kwingine anasema wapambe viburushuti.
Labda pengine mnene ifafanue.
Vifupi vifupi.
Wapambe ambao watu kwa kweli hawana urefu, kujifanyafanya tu, lakini alimradi upo tu,
Hawapo.
Sasa mwaniingilia mimi hivyo.
upo tu. Samahani, wapambe ni wewe ni mrembo, wapambe ni watu wengine.
Wewe bado hujafika. Nakumbuka tunapozungumza kuhusu viburushuti, ni kama vile watu hutumia maneno tofauti kuwazungumzia watu ambao si wakubwa. Na ukumbuke pia katika sheria za serikali, kama hujafika kimo fulani ulipi ushuru.
Ndio.
Na kuna msemo mwingine anatumia penzi letu baiskeli kama bomba la mbele. Mambo gani haya?
Sasa hapo mtihani kidogo. Ashakumsima tusi. Baiskeli kwa maana yake kwamba ukiipeleka kitambo ukiwa mdogo unakalia kwenye bomba. Huwezi, kwa sababu bado ni mfupi. Umezungumzia viburushuti, mtu mfupi hawezi kufikia kwenye kiti. Kwa maana hiyo, ili aendeshe baiskeli anajiweka kwenye bomba, anachochea ama kuchupia.
Haya. Ndio hivyo sasa.
Kule kupanda baiskeli ni kuchupia kwa Kiswahili.
Ndio hivyo waambiwa.
Na bomba la mbele, ukiwa umekaa kwenye baiskeli kwenye bomba la mbele, unajua uketi, na
Aha.
Unasimama, unachochea.
ndio unachochea kwa nguvu zaidi. Ndio penzi liwe madhubuti.
Ndo hivyo sasa, ndo nilikuwa nimesema hakuna lugha tamu kama Kiswahili. Wengine wakawa wananitajia lugha zao, mimi nitauliza tu, ukitongozwa kwa Kiswahili na ukitongozwa kwa lugha nyingine utamkubali nani? Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama Nipashe.
Huwezi kulinganisha.